Mbili dhidi ya Azam FC. Binafsi uliuonaje mchezo siku ya jana?
Mchezo ulikuwa mwepesi, mimi nafikiri kwamba waandishi mlikuwepo, mmeshuhudia mchezo ulikuwa mgumu, lakini kwa namna ambavyo timu yetu ilivyojipanga, spirit ya upambanaji wa wachezaji wa Simba wakipata support kutoka kwa mashabiki wa Simba, kimsingi namshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kupata point 3 kwa dhidi ya timu ngumu Azam Football Club.
Yes.
Lazima tukiri kwamba Azam ni timu nzuri, huwezi ukazizungumzia timu tatu bora Tanzania hivi sasa kuto kuitaja Azam Football Club. Lakini sisi kama Simba tunashukuru kuona namna ambavyo mwendelezo wa ligi NBC, mechi ya 3 point 9, goli 9, alhamdulillah, haruto control, mapambano yanaendelea.
Ushindi huu unaashiria nini kwa wekundu wa Msimbazi Simba, Kisugu?
Unaashiria kwenda kukamilika kwa mipango ambao wana Simba target yetu tumeweka mwaka huu. Target yetu moja kubwa kuhakikisha kwamba Simba tunakuwa mabingwa wa ligi NBC. Moja, ukitaka kuwa bingwa kuhakikisha kila kufanya vizuri mechi ambayo inakuja mbele yako. Tunawapongeza vijana wetu, spirit kubwa kubwa wamepambana, tumepata pointi 3, lakini siku zote napenda kusema mwisho wa safari moja ndio mwanzo wa safari nyingine. Ratiba imekuwa tight sana, lakini leo hatujali timu kubwa, tumekuja kuchukua pointi 3 kwa Azam. Nafikiri kwamba kesho kutwa tunakwenda kucheza na Dodoma Jiji. Inshallah tutakwenda kupambana, tutachukua pointi 3 nyingine.
Malalamiko yamekuwa mengi kwa wekundu wa Msimbazi Simba, mmeanza kubebwa.
Watasema sana na wakati bado. Waendelee kusubiri shindano endelee kuwachoma na sindano endelee kuwaingia. Wasije wakatikisika, sindano ikaja ikavunjika wakapata madhara makubwa. Wakati mimi nasema walikuwa wananibeza. Mimi nilikuwa nasema kwa ushahidi, wao wanasema kwa utashi tu. Ushahidi niliokuwa nao ni waigi kusema kwamba ubingwa wa Yanga una mashaka. Moja ya mashaka, kadi mbili nyekundu zimefutwa katika ubingwa wao. Na moja mashahidi wangu, hata nikienda mahakamani, kamati ya masaa 72 iliyokwenda kufanyaje? Imekwenda kuamua. Leo wanapiga kelele, watulie. Tuliposema ubaya ubwela, manake ndio huu. Tumesema wakichimba tunachimba, wakifukia tunafukia, wakiloga tunaloga, wakiruka tunaruka nao.
KISUGU, kwa maana hiyo ni sawa tu kubebwa kwenu.
Kama wao wanasema ni sawa, wacha waendelee kusema, sisi tunaendelea kusema yetu, kufanya yetu. Wao wanasema sisi tunafanyaje? Tunaendelea kufanya yetu. Hata wakati sisi tunasema wao walisimama, waendelea kufanya yao. Kwa hiyo wao wache waseme, na inshallah Mwenyezi Mungu awape akili kubwa waendelee kusema wao wanasema.
Malalamiko haya yanaashiria nini msimu huu Kisugu, yameanza?
Ubaya ubwela. Zamani nyi vijana bado, 1982 kulikuwa na mganga mmoja anaitwa Tekelo.
Kisugu.
Kazi yake kubwa kutoa uchawi, lakini alikuwa na usembe hivi. Akikulambisha uchawi ukificha ndani unakwenda mwenyewe unafanyaje? Unasema ubaya ubwela.
Kwa hiyo una maana gani Kisugu, umemlambisha mtu uchawi?
Watasema mengi tu, lakini dhamira sisi kwa mabingwa wa ligi NBC. Haya maneno wanaosema wataendelea kuyasema, lakini kama wao kweli wanajua haki na batili, waje mbele watokee waseme, juzi tumeona mechi yao wamecheza, watu wamekwenda kushuhudia. King Gold nao wamefanyaje? Wamelalamika. Nendeni mkaulize malalamiko walikuwa wanatoa ya ukweli au si ya ukweli. Ubaya
Ubwela. Kisugu. Leonel Ateba striker huyo. Goli ya pili.
mchezaji mzuri, na ndio maana akawepo katika Simba. Na hii pelekeni salamu kwa wale nyinyi mnaoita wachambuzi, lakini mimi nasema nini?
Wapi?
Watabiri. Walizungumza mabaya kuhusu Ateba, lakini Mungu hakuwasikiliza wala Mungu hakuyapokea. Tunaendelea kupambana, tutaendelea kukaa sawa sawa, na niwaambie tu wana Simba, moja ya kazi yetu sisi mashabiki ni kuisupport timu ili kuhakikisha malengo ya timu yanakwenda kufanyaje? Kutimia. Leo mmeona kuna watu wanauliza mmepata nini mpaka kiasi kwamba mnapiga ngoma mnasherekea. Sisi kwetu kazi yetu ni kupeleka spirit ya upambanaji kwa wachezaji wetu. Hali hii wakiona wachezaji wetu namna ambavyo sisi tumeipokea kupata pointi 3, maana yake tunakwenda kuwapelekea kwenda kupambana kuhakikisha kwamba kila mechi tunapata pointi ngapi? Pointi 3. Na hii tunachokifanya leo tutaendelea kukifanya. Inshallah tukipata pointi 3 kwa Dodoma, tutakuja kuwapokea, tutapiga ngoma, tutacheza. Hiyo ndio siri ya mshabiki wa timu anayoipenda.
Kisugu, Musa Pinpin Camara jana anapewa tuzo ya mchezaji bora mchezo, lakini kuna baadhi ya wachambuzi, baadhi ya wadau wa mpira wanasema kwamba Kamara hakustahili. Wewe unalizungumziaje Kisugu?
Siwezi kulizungumzia sana kwa sababu waliosema hawana mamlaka. Walioteua na kumpa tunzo ndio waliopewa nini? Mamlaka.
Wanasema tuzo imekosa uhalisia.
Hawa waliosema ni wale ambao wako katika vikundi vya propaganda. Kwani kocha kuwa nani kipa kwa man of the match ni kosa? Ligi yetu mpaka hivi sasa ishatoa magolikipa wangapi? Wawili. Nendeni mkaambie hawa.
Nendeni mkawaambia kina Mkai wanapokaa kwenye media zao hizi, wende wakazungumze kitu ambacho wasikilizaji wao wale kilichokuwa kizuri, wasitumike vibaya. Leo wameumbuka, wamesimama kwenye redio zao wanasema hakuna namna ambavyo wao wanaweza kuona Simba katoka. Simba kachukua point 3 hakuchukua. Waandishi tusaidieni. Nendeni mkawarekebishe waandishi wenzenu, waambieni waandishi ni taaluma, waende wakaitendea haki taaluma. Wakiingia katika propaganda hizi sio kazi yao, waachie watu wenye kazi yao. Leo haiwezekani mtangazaji mkubwa unaheshimika, unakaa kwenye redio unasema Simba hakuna namna ya kutoka kwa Azam na kwenda kufanyaje, anafungwa. Nani ameshinda?
Simba.
Je, yule mtangazaji yuko mkwe? Nyinyi mbona watangazaji, mbona waandishi mmekuwa kama mnapigwa ganzi? Mnaogopa? Eh? Jitahidini waandishi, msiingie katika kundi ambalo Mungu aliwaonya maandishi na Mafarisayo. Simameni kwenye misingi ili kuhakikisha msingi wa uandishi unakaa sawa sawa. Kazi ya uandishi wa kwanza ni kubalansi. Usipende kulia, usipende kushoto. Maana yake wewe kama mwandishi una sifa ya kubalance story, unakwenda kwa sababu umetumwa na propaganda. Kimsingi wewe unatoka katika maadili ya uandishi.
Za kufuzu kwenda kwenye robo finali ama kwenye group stage, kuna kuweko na atmosphere fulani hivi bora sana. Nini siri ya mafanikio au kuna nini nyuma yake?
Bwana, ni hizo moment zikitokeaga hadi sisi wachezaji ni kama miili fulani kama inasisimka hivi, yani ni moment fulani ambazo tunakuwaga tunazitamani zitokee mara kwa mara, sababu ni vitu ambavyo hata wana Simba wenyewe wanakuwaga na nguvu ya ajabu yani. Kwa hiyo niseme tu kwamba kikubwa tunawaomba tu mashabiki wetu waendelee kusupport msimu bado ndo kwanza mpya, timu yao mpya, waendelee kusupport kuhakikisha kwamba tunafikia malengo kwa pamoja.
Okay. Pressure ilikuwaje kwenye mchezo wa juzi dhidi ya Ahli Tripoli?
Hakukuwa na pressure yoyote kwa sababu tulikuwa tunahitaji matokeo, na ukiangalia aina ya mechi ambazo tunacheza kama hizi, ni mechi ambazo tushazizoea, ni mechi ambazo tunajua kabisa kwamba inapofika stage kwamba tunahitaji kwenda robo finali au tunahitaji kwenda group stage, waga atoke mtu. Kwa hiyo juzi tumefanya ubaya ubwela.
Shukrani sana.
Asante.
Mimi bado nina swali langu la msingi sana Shabalala. Mechi gani kwako ambao unakumbuka kabisa kwenye historia, mechi yako nzuri?
Mechi zilikuwa nyingi, lakini mechi yangu nzuri ilikuwa dhidi ya AS Vita, mechi ambayo tunafuzu kwenda robo finali.
Ndio.
Yeah.
Kwako ndo bora.
Yeah, ni mechi bora zaidi.
Na ambayo unasema hii kwangu kazini kwangu kuna kazi. Kwa maana mbaya.
Mbaya. Bana, vitu vibaya huwaga havikumbukwi yani. Moment nzuri ndo zinakumbukwa.
Sawa.
Asante.
Shukrani sana.
Asante.
Za kufuzu kwenda kwenye robo finali ama kwenye group stage, kuna kuweko na atmosphere fulani hivi bora.